Habari za leo mtazamaji wa Joy Gospel TV. Karibu tena katika kipindi chetu Tuzungumze, kinachorushwa kupitia studio zetu za Joy Gospel TV, kikikuangazia masuala mbalimbali yahusuyo jamii na saikolojia kwa ujumla. Mimi ni Rehemaeli Robert, afisa ustawi wa jamii, saikolojia na mawasiliano, lakini pia mwanzilishi wa programu yetu ya Njoo Tuzungumze inayokupa elimu, ushauri pamoja na msaada wa kisaikolojia. Leo tena tumekuandalia mada nzuri ambayo naamini kwa namna moja au nyingine itakusogeza hatua moja au nyingine, na tutajifunza kwa pamoja hapa studioni Joy Gospel TV. Karibu sana, na leo tutaenda kuangalia mada yetu inayosema nifanye nini au ufanye nini ili uwe na furaha maishani. Tutaenda kuona kwa pamoja na naamini tutajifunza pamoja hapa kwetu studioni. Karibu sana. Ili uweze kuishi maisha ya furaha, kitu cha kwanza cha kufanya ni kujipenda wewe mwenyewe kwanza. Upendo uwe mwingi dhidi yako au juu yako wewe mwenyewe, ndipo watu wengine wafuate. Kuna watu hawajipendi, kuna watu hawajijali, Wanajiweka hata kwa namna ya muonekano, hajijali kwa namna ya lishe, Anajiweka, yani hajithamini na haonyeshi ile thamani aliyonayo kwa watu wengine. Kwa hiyo inapelekea watu kumchukulia kwa namna ile ile ambayo anajiweka, ambayo anajichukulia. Baadaye anakosa furaha na kujiona kwamba hathaminiwi na watu wengine, wakati yeye mwenyewe ndiyo alianza kutokujipenda au kutokujithamini pia. Kwa hiyo ili uweze kuishi maisha ya furaha, hakikisha unajipenda, unajithamini na unajikubali. Jikubali kwamba wewe ni mtu wa muhimu katika jamii yako, katika familia yako. Nafanya yale mambo ambayo yanakuonyesha umuhimu wako katika jamii hiyo au familia hiyo na watu wote wanaokuzunguka. Ukiwa mtu ambaye ni mvivu, ufanye kazi, huna thamani unayoiongeza katika jamii yako, huna msaada unaoweza kuutoa kwa watu wako, hautegemeki katika jamii yako, ni ngumu watu kukupenda, na ni ngumu kupata furaha kwa sababu watu watakuona ni mtu ambaye huna malengo na makusudi katika maisha yako. Lakini jambo la pili la kufanya ili uwe na maisha ya furaha ni kuishi maisha halisi. Sasa hivi kuna mitandao ya kijamii ambako watu wanaonyesha maisha ya gharama, kwamba wanamiliki vitu vya thamani. Wakati mwingine unakuta hawana uwezo wa kumiliki vitu hivyo. Watu wana fake maisha, anaishi maisha ambayo kiuhalisia sio maisha yake. Kwa wanatumia nguvu nyingi kuaminisha watu kwamba wanaishi maisha ambayo kimsingi na kiukweli ni kwamba maisha hayo si maisha yao halisi. Huo ndo utakuta mtu anapanda kwenye daladala huko kavaa maski ili tu asionekane kwamba fulani amepanda daladala, kwa sababu alishaonyesha watu kwamba yeye ni mtu wa level nyingine ambaye hawezi kupanda daladala, hawezi kula chakula fulani, hawezi kukaa na watu fulani. Kwa hiyo ishi maisha yako halisi bila kufake, bila kumutaka kumuonyesha mtu kwamba una maisha fulani ya juu sana, au ya gharama sana. Mambo haya yamekuja kupotosha hata watoto wetu, kwa sababu anaona watu fulani fulani labda wenye majina na kufahamika katika jamii zetu kwamba wana maisha fulani, wanamiliki vitu vikubwa, na wanaonyesha kwamba mfano anaonyesha kwamba source ya huo utajiri, ya hayo maisha ni kitu fulani, labda ka biashara fulani, ambacho ukiangalia kiuhalisia ile biashara ambayo anasema ndo inampatia hayo mafanikio haina thamani ya kumfanya aishi maisha hayo anayoonyesha hapo katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo imepelekea watoto kuanguka katika biashara haramu, kuingizwa katika magenge ya uhalifu na kadhalika, ili tu aishi maisha ambayo fulani ameonyesha kwamba anayaishi na amekuwa akifeki kuionyesha jamii kwamba ana mudu kuishi maisha fulani. Lakini jambo lingine, ufanye nini ili uishi maisha ya furaha katika jamii yako? Hakikisha unazungukwa na watu Sahihi katika maisha yako. Watu sahihi ni kina nani? Tukianzia katika familia, familia yako, hakikisha unaiweka familia yako karibu na unatengeneza mazingira ya kuthaminiana, kusaidiana na kuonana wa thamani katika familia. Tunajua kwamba kuna familia mbalimbali ambazo watu hawapendani, hawathaminiani, yani mtu yuko radhi amsaidie mtu mwingine, lakini mtu wa familia yake ana struggle na kitu kile kile ambacho mtu wa nje amemuomba. Kwa tengeneza watu ambao watakuwa msaada katika maisha yako. Zungukwa na watu sahihi. Kama ni masuala ya ndoa, chagua mke sahihi, chagua mume sahihi ambaye unajua utaishi naye, utatulia na utakuwa na uwezo wa kufocus na mambo ya kimaendeleo na utakuwa na furaha katika maisha yako. Sasa hivi naweza kusema watu wako makini kuchagua msichana wa kazi wa kusaidia kazi za nyumbani kuliko kuchagua mke wa kuishi naye maisha yote. Yaani mtu ukimwambia kwamba kuhusu msichana wa kazi, atakwambia nataka mwenye vigezo hivi, awe mcha Mungu, awe hivi na hivi, awe ana maadili mazuri, awe hivi, atakutajia hizo sifa. Lakini kuja kuchagua mke anaweza tu akamchagua kwa vigezo vya nje, vya muonekano wa nje labda, au amekutana naye mahali ambapo hata si mahali pa maadili mazuri, akajikuta amekwapua tu, ameokota tu na kwenda naye nyumbani na kumfanya mke asiye rasmi. Karibu tukae. Tunajua sasa hivi kuna ndoa nyingi sana za karibu tukae, mnavutana tu mnaishi. Unaona? Kwa hiyo jitahidi kuchagua mtu sahihi, watu sahihi katika maisha yako. Kama ni marafiki, chagua marafiki ambao ni sahihi, wako loyal katika maisha yako. Marafiki ambao mtabebana katika maisha, kusaidiana, kushauriana, kuambiana ukweli. Usio na marafiki ambao ni wako kupigia tu makofi. Ukikosea hawakuambii. Usio na marafiki wanafiki ambaye hawezi kukusemea vizuri ukiwa haupo. Kuna wale marafiki ambao hawezi kusema mazuri yako ukiwa haupo. Yaani hawezi akakuwakilisha kwa sifa zako nzuri ukiwa haupo mahali hapo. Kuna wale marafiki ambao hawezi akakudefend mbele za watu ukiwa haupo. Marafiki hao hawakufai. Rafiki ambaye hawezi kuwa balozi na kukusemea mazuri yako katika jopo la watu ambao wanatafuta opportunities, huyu rafiki hakufai. Kwa hiyo hakikisha unajichagulia marafiki wazuri na watu sahihi katika maisha yako ambao watakuepusha na stresi na changamoto mbalimbali ambazo zitakukosesha raha katika maisha yako. Lakini jambo la nne la kufanya ili uwe na furaha, weka mipaka katika maisha yako. Tuna marafiki, tuna ndugu ambao tunawapenda sana, lakini wakati mwingine tumewaacha wavuke mpaka na kuingia kwenye maisha yetu na kuleta matatizo mengi sana. Kwa hiyo marafiki tunawapenda, lakini tuwawekee mipaka. Ndugu tunawapenda, lakini mipaka lazima iwepo katika kila kitu, kwamba bwana, ninakupenda na kuthamini ndugu yangu, lakini utaishia hapa. Na wewe pia thamini mipaka katika maisha ya wenzako. Kuna wale watu wakikaribishwa sebleni ndio wanaingia hadi chumbani, kunyua mambo ambayo hata hayamhusu, kusema mambo ambayo hata hakupaswa kuyasema, ili tu aonekane kwamba anakujua sana. Hapana, weka mipaka katika maisha ya watu, weka mipaka katika maisha yako, watu waishie katika mipaka hiyo, na wewe heshimu mipaka ya wenzako katika maisha yao. Hapo mtaishi vizuri, mtafurahiana, mtapendana na urafiki utadumu maisha yote. Usivuke mpaka katika maisha ya mtu na usiruhusu mtu avuke mpaka katika maisha yako. Lakini pia ili uishi maisha ya furaha, hakikisha unafanya mambo kwa wakati sahihi. Kuna mambo mengine ni mazuri sana, lakini unakosa tu timing ya kufanya mambo yale katika wakati sahihi. Mwisho wa siku yanaleta matokeo mabaya. Sio kwamba ni mabaya, lakini hukufanya wakati sahihi. Wakati mwingine unajilimbikizia shughuli ambazo ungeweza kupumzika au kufanya mambo mengine au kuengage na familia na watu wengine, lakini kwa sababu hufanyi mambo kwa wakati sahihi, utajilimbikizia shughuli ambazo ule muda ambao ulitakiwa utulie, utafakari, ufurahie maisha, wewe unakimbizana na viporo ambavyo unaacha kila siku katika shughuli zako. Kwa fanya mambo kwa wakati sahihi. Usipende kuhairisha hairisha mambo bila sababu za msingi. Usipende kuhairisha hairisha mambo. Kuna mtu mmoja alisema, ahirisha jambo ambalo utakuwa radhi ufe kuliacha halijakamilika. Lakini anasema hivyo kwa maana gani? Kwa maana kwamba fanya mambo yako kama vile unakufa kesho. Kwamba huko tayari kuacha jambo ambalo halijakamilika. Basi fanya mambo yako kwa wakati, kwa sababu hakuna mwenye guarantee ya maisha, ili upate muda wa kufanya mambo mengine na ufurahie maisha yako. Jambo la sita ambalo ni muhimu kulifanya ili kuwa na furaha katika maisha yako, epuka kuongea ongea, umbea umbea, usengenyaji usengenyaji, uchonganishi. Epuka mambo hayo, yatakuondolea furaha yako, yatakuibulia migogoro. Utagombana na watu ambao walitakiwa wakusaidie, lakini kwa sababu ya mdomo mdomo, kwa sababu ya maneno maneno, utapelekea kuvunja mahusiano ambayo yalingepaswa yawe msaada kwako kwa siku za mbeleni. Epuka kuongea ongea. Jambo halikuhusu, liache kama lilivyo. Jambo sio la muhimu kuongea, achana nalo. Acha kuwa mtu mroporopo wa kuropoka vitu. Wakati mwingine hupaswi kusema mambo fulani, hata kama ni la kweli, lakini hukupaswa kusema wewe. Kwa nini uliseme? Epuka kuongea mambo ambayo hayana msingi. Unajua unampima mtu uwezo wake wa kiakili kwa yale pia anayoyatamka. Kuna watu yani hawana mipaka katika kuongea. Yani yeye lolote atakalomtoka atasema, mwisho wa siku unakuta anashushwa. Yani alikuwa anaonekana mtu wa maana, anaanza kuonekana mtu wa hovyo kwa sababu tu ya kuongea ongea. Unapokuwa mbea mbea, msengenyaji msengenyaji, mroporopo, kuongea mambo yasiyo na maana, watu wataanza kukuchukulia poa. Watu wataanza kukupunguza kwenye maisha yao. Watu wataanza kukuona kama sio mtu wa muhimu, na wengine wataanza kukuchukia. Na utaanza kuwa na mawazo na upweke ambao utakupelekea kukosa furaha katika maisha yako. Kwa hiyo jitahidi sana kupunguza maneno. Ongea kwa utaratibu. Ongea inapopaswa uongee, unapohitajika uongee. Zaidi ya hapo, kuwa msikilizaji zaidi katika maisha yako. Jambo lingine la muhimu na la maana katika maisha yako kulifanya ili kuishi maisha ya furaha, kuepuka migogoro isiyo na maana. Jamani, kuna watu wanapenda migogoro. Yaani akiishi siku mbili hajagombana anasikia kama kuna kitu kimepungua. Epuka migogoro. Migogoro inapunguza thamani yako. Migogoro inashusha hadhi yako. Hivi imagine unatembea au unaingia ofisini pale unamkuta bosi wako anapigana na mtu, utamchukuliaje? Au mtu ambaye unamheshimu sana unamkuta anapigana au kutupiana maneno na mtu mwingine. Niambie, utakuwa unamuonaje baada ya lile tukio? Vivyo hivyo inapunguza heshima, nidhamu, lakini pia inapunguza furaha katika maisha ya mtu. Epuka migogoro isiyo na ulazima. Epuka kujiingiza katika mazungumzo ambayo mwisho wa siku yatapelekea ugomvi na kutupiana maneno. Wakati mwingine watu wenye akili wanapuuzia mambo yapite, ili tu kumaintain furaha na amani ndani ya mioyo yao. Kuna mtu alisema wakati mwingine tunashinda kwa kushindwa. Wakati mwingine mwache mtu achukue ushindi, ushindi usio na maana, ushindi usio na manufaa yote. Kuna mtu anataka yani ashinde katika kila argument, hata kama ni ya kijinga, ashinde, ashinde, ashinde. Kwa wakati mwingine wape ushindi wao wa kijinga ili ubaki salama. Watu wenye akili wakati mwingine huamua kupuuzia mambo yapite ili tu amani iwepo na maisha yao yaendelee na hawapungukiwi chochote katika kufanya hivyo. Kwa hiyo jiepushe na migogoro, usigombane, usipigane, usirushiane maneno na mtu. Lakini jambo la saba muhimu la kufanya ili uwe na furaha katika maisha yako, kila unalolifanya fanya kwa mipango. Hii itakusaidia kufanikiwa sana katika maisha. Kuna watu wanasema kwamba Furaha hainunuliwi kwa pesa, my friend. Mafanikio, malengo utakayoyafanya yakakuletea mafanikio, utakapoweza kumudu mahitaji yako, utakapoweza kuhudumia vizuri familia yako, utakapoweza kujisikia kwamba unajitosheleza kiuchumi, italeta furaha tofauti sana katika maisha yako. Kwa hiyo fanya mambo kwa malengo. Kila unapoenda nenda kwa malengo. Unaenda kufanya nini? Usiwe tu mzururaji, unaenda huku na huku huna malengo. Set goals zako, andika kwamba nataka mwaka huu nikifika wakati fulani niwe nimeaccomplish 1 2 3. Nafanya kazi ambazo zitakupelekea kufanikisha lile lengo kwa bidii. Kila jambo lako, kama unaanzisha mahusiano ni kwa lengo gani? Kama unaanzisha biashara una malengo gani? Unataka kufika wapi? Ukifanya hivyo utajikuta unaishi kwa purpose, unaishi kwa furaha maisha yako yote. Jambo lingine, kuwa na mtazamo chanya katika kila kitu. Ninaelewa kwamba kuna maisha, kuna kupanda na kushuka, kuna changamoto kibao. Chukulia kila kitu fursa ya kujifunza, hata kama ni jambo la kuumiza, lakini hutakosa cha kujifunza ndani yako. Hii itakusaidia kukuimarisha katika matatizo mengine au changamoto zingine zitakazokuja baadaye. Utakuwa unajua solution kwamba nilishawahi kupitia kitu kama hiki. Nilikosea mahali fulani, next time nitafanya kitu fulani, yeah. Lakini pia itakupa nafasi ya kusaidia watu wengine, wadogo zetu, ndugu zetu, watoto wetu katika maisha ya mbeleni kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo kuwa na mtazamo chanya katika kila jambo na ufanye mambo kwa malengo. Kuwa na mtazamo chanya, wakati mwingine unaweza ukapata heartbreak kubwa sana, lakini ikakuimarisha, ikakujengea misuli ambayo itakusaidia kupambana na mambo makubwa zaidi ambayo yanaweza kujitokeza mbele katika maisha yako. Unajua jinsi tunavyoendelea kukua na changamoto zinazidi kukua na zenyewe na kukakamaa, yani na kuwa kubwa zaidi kulingana na sisi tulivyo. Changamoto ulizokuwa unazipata ukiwa form 1, form 2 ni tofauti na changamoto ambazo unazipata sasa hivi ambako una miaka 28, 29, 30. Sababu unavyozidi kukua ndipo unakutana na changamoto ambazo zinahitaji uwezo mkubwa zaidi wa kutatua na mtazamo chanya zaidi. Kwa kuwa na mtazamo chanya itakusaidia kuweza kujifunza mengi, kuweza kuwaelewa watu, itakusaidia kuchukuliana na watu kwa jinsi walivyo, lakini pia itakuepushia migogoro ambayo haina umuhimu katika maisha yako. Jambo la tisa, furahia wakati ulionao sasa hivi. Wakati mwingine tunawaza sana kwamba kuna mtu amekaa anawaza hivi mimi nikija kuzeeka itakuwaje? Mtu hajapokea mshahara anawaza hivi hizi hela zikija kuisha itakuwaje? Hapo hajapokea hata hela yake au mshahara wake. Mtu anataka kuolewa, anaanza hivi tukija kuachana itakuwaje? Watu watasemaje? No, no my friend. Enjoy ile moment uliopo. Enjoy ule wakati uliopo. Work hard. Alafu kesho itajipa yenyewe. Usifikirie negative. Wakati mwingine unashindwa kuenjoy mafanikio ulionao sasa hivi kwa sababu unaweza kuhusiana na changamoto ambazo zinaweza kutokea baadaye. Unawazia wakati ambao haujafika baadaye. My friend, jitahidi kuenjoy ule wakati ulionao, kile kidogo unachokipata kifurahie. Weka malengo, fanya kazi kwa bidii. Mungu atakubariki kwa vingi. Hata katika hayo machangamoto tunayoyaogopa, kutatokea mlango ukishafika level ile. Usianze kuwaza changamoto ambazo hata bado hazijatokea lakini unaziishi. Unaishi kwenye wakati ambao mbaya ambao bado hata hujatokea katika maisha yako. Kwa hiyo jitahidi kuenjoy maisha. Usiumize sana kichwa kufikiria changamoto ambazo hazina uhalisia, ambazo ni za kufikirika. Kwamba hela ikiishaje, do nikizeeka nitakuwaje, hivi haya mashavu yangu hayatakuwaje, hivi haya macho yangu yatakuwaje, hivi nitakuwa nainama natembea na mkongojo nainama nitakuwaje? Yaani utakuwa unajichosha. Enjoy maisha yako ya sasa, ya kesho yatajulikana kesho. Na nikisema hivyo sisemi kwamba usijiandae kwa maisha ya baadaye. Fanya kazi kwa bidii, weka akiba kwa ajili ya maisha ya baadaye ili Uzee wako pia ukawe baraka na ukawe uzee mwema. Lakini jambo lingine la muhimu ni kwamba kuwa karibu na Mungu, kuwa mtu wa imani. Jamani, tunajua kwamba suala la imani, suala la dini inamsaidia mtu kuweza kupata faraja, inamsaidia mtu kuweza kupata majibu ya maswali ambayo hayajibiki kwa urahisi katika maisha ya kawaida. Inamsaidia kumpa mtu tumaini kuhusu maisha na baada ya maisha ya hapa ya duniani. Kuwekeza sana katika kuwa mtu wa imani, Kuwa mtu wa imani, muamini Mungu, kuwa karibu na Mungu, fanya mambo yaliyo sahihi mbele ya Mungu. Wakati mwingine tunaishi maisha ya huzuni, mafadhaiko kwa sababu ya kona kona nyingi katika maisha. Unafanya madudu haya huku, unafanya haya, unaishi, unakuwa mtu wa guilt, yani unakuwa mtu wa kuhukumiwa moyoni, hujisikii amani siku zote kwa sababu tu una mambo mengi, una kona kona nyingi. Lakini ukiwa mtu wa Mungu, ukiwa mtu unayemwamini Mungu na kuishi kulingana na makusudi ya Mungu, utaishi maisha mazuri ambayo yatakuwa na amani na moyo wako utakuwa mweupe, msafi na wenye kujiamini. Mungu atusaidie katika hayo yote. Lakini jambo lingine muhimu ambalo linaweza kukufanya uishi kwa furaha sana maishani mwako ni jinsi unavyojitoa na kusaidia watu wengine. Jamani, kuna watu wanasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Mtu anayetoa kuna namna anajisikia furaha ndani ya moyo, kuna namna anajisikia amani namna ya moyo, namna ya ajabu moyoni kuliko hata yule mtu anayepokea. Unapotoa unajitengenezea furaha, unajitengenezea kujiona mtu wa thamani, mtu ambaye ana mchango katika jamii, mtu ambaye anategemewa na watu wengine. Kwa hiyo kama unataka uishi maisha ya furaha, kuwa mtu wa kutoa, kusaidia. Na wakati mwingine sio kutoa vitu, kusaidia jamii hata kwa namna hii tunafanya kwa kutoa elimu, kusaidia watu, kuwajulisha kuhusu mambo mbalimbali muhimu yanayohusu jamii, wakati mwingine kutoa msaada kama ni ushauri, wakati mwingine kujiengage katika shughuli mbalimbali za kusaidia jamii. Basi tu ili kujitoa, jitoe nguvu zako, jitoe kwa hali, kwa mali, kwa namna yoyote ile ambayo unajua utaigusa jamii yako. Kwa kutoa labda ni fedha, saidia wahitaji. Wakati mwingine sio wahitaji tu, wazazi. Wakati mwingine tumesahau wazazi wetu na tunaona sio jukumu letu kuwasaidia kwa sababu tu wametuzaa, kwa sababu wao ndo wametuzaa, wanahitaji sisi, yani sisi ndo tunahitaji msaada kwao, lakini kuna baraka kubwa sana katika kusaidia. Mtu unapomsaidia mtu akakutamkia lile neno la baraka kwamba asante sana mwanangu, hivi huwa unajisikiaje? Mtu kamsaidia akakwambia nashukuru sana mwanangu, Mungu akubariki. Nashukuru sana mdogo wangu, nakushukuru sana kaka yangu. Huwa unajisikiaje ndani ya moyo? Inakustawisha kwa namna fulani. Lakini zile baraka unazotamkiwa na watu, niamini kwamba zinaambatana na wewe katika maisha yako. Mtu anaposema asante, unapobariki maisha ya watu wengine, kuna namna Mungu naye lazima ashughulike na kugusa maisha yako pia na kukufanya kuwa mtu wa furaha na amani. Lakini pia ili uishi maisha ya furaha, jitahidi kuwa karibu na familia yako. Jamani, sisi tunaamini kwamba familia ndiyo taasisi ya kwanza muhimu sana katika jamii, yani kuachana na taasisi zote. Taasisi ya kwanza muhimu katika kumsaidia mtu ni familia yake. Kwa hiyo jitahidi kuwa karibu na familia yako kwa namna ambayo ni chanya kabisa. Saidia familia yako, penda watu wa nyumbani kwako, wasogeze karibu, wasaidie. Hiyo itakujengea furaha ndani yako, Ita reflect upendo ndani ya maisha yako. Watu watakupenda, watu watakuangalia kama mtu wa maana, mtu mwenye msaada katika maisha yako. Wapende watu. Wakati mwingine kuna watu wanakuchukia bila sababu, lakini ishinde ile chuki kwa upendo. Usionyeshe chuki kwa watu, usimtamkie mtu maneno ya kuonyesha kwamba unamchukia ama hana thamani. Hapana.
Epuka kuumiza watu wengine, epuka kuumiza moyo wa mtu mwingine. Epuke laana ambazo hazina mpangilio. Mtu umemuudhi humfahamu, lakini akatamka neno ambalo kwa namna moja ama nyingine linaenda kupiga eneo fulani la maisha yako. Epuka sana sana sana, na ninaamini ukifanya hayo utafanikiwa na maisha yako yatastawi sana na utakuwa mtu mwenye furaha katika jamii yako. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu cha Tuzungumze, ninaamini kabisa tutapata wakati mwingine ambapo tutajifunza mambo mazuri sana yahusu maisha yetu ya kijamii, kisaikolojia na mambo mengine kadha wa kadha. Ninaamini kabisa kipindi hiki kitaenda kukusaidia katika maeneo tofauti tofauti ya maisha yako, lakini endelea kuwa nasi kwa vipindi vyetu vinavyoendelea kurushwa hapa Joy Gospel TV kupitia channel zetu. Tuna mitandao yetu ya kijamii kwa jina la Joy Gospel TV. Kwa si vibaya pia ukatufuata mitandaoni Instagram, Facebook, lakini pia katika channel yetu ya YouTube unaweza kuona vipindi live vinavyorushwa kupitia Joy Gospel TV. Si vibaya ukasubscribe, lakini ukaalika ndugu na marafiki na majamaa ili pia wa like pamoja na kusubscribe channel yetu ili waendelee kuvipata vipindi kupitia Joy Gospel TV kwa ukaribu zaidi. Kama ilivyoada kwamba mwisho wa kipindi kimoja ni mwanzo wa maandalizi ya kipindi kingine kizuri zaidi. Kwa hiyo ninaamini mpaka wiki ijayo tutakutana tena hapa studioni na tutajadili pamoja mada nyingine nzuri mezani hapa. Nikutakie usikilizaji mzuri na utazamaji mzuri wa vipindi vingine vinavyoendelea hapa Joy Gospel TV. Mpaka wakati mwingine, bye bye.